Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tohara kimsingi ni kutoa ngozi ya mbele ya uume kwa mwanamume, na kimsingi utoaji wa ngozi hiyo una faida nyingi mbalimbali kwa mwanamume, na sio kwa mwanamume tu, na kwa mwanamke ambaye wanaweza kukutana, yani kujamiana. Faida kubwa ya tohara ni kupunguza maambukizi ya ukimwi, ambayo inapunguza maambukizi ya ukimwi kwa 60% kwa kutoka kwa mwanamume kutoka kwa mwanamke ambaye ana maambukizi. Pia inapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya zinaa kama vile gonorea. Hii inapunguza pia, inaongeza zaidi kutokupata ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu pindi unapopata magonjwa ya kizinaa unapata michubuko ambayo ni rahisi pindi unapojamiana mtu mwenye maambukizi kuchubuka na kuweza kupelekea kupata maambukizi hayo. Inasaidia pia kupunguza UTI kwa sababu ngozi ya uume inayofunika kichwa cha uume na kinaweza kuruhusu bakteria kuweza kukua na kuweza kupata magonjwa ya mirija nje ya zinaa. Inapunguza pia uwezekano wa kupata kansa ya kichwa cha uume kwa mwanaume. Kuna wadudu waitwao human papilloma virus ambao wanakaa chini ya ndani ya au kuzunguka kwenye uume mtu akiwepo na ile ngozi, na hii inabadilisha cells au wanasema alteration of cell genome na kuletelezea cells zile kuwa za kansa. Human papilloma virus pia wana uwezo wa kuenda kwenye shingo ya kizazi cha mwanamke, yani kutoka kwa mwanamume, na kuweza kubadilisha cells tena na kufanya kuwa cancerous cells na kufanya mwanamke ku develop cancer later in life. Tunaona pia kuna faida zingine kama kuondokana na kitu kinaitwa paraphimosis, ambapo paraphimosis kimsingi ni kushindwa kupenyeza kwa kichwa cha uume kwenye njia ya ngozi ya mbele ya govi. Pindi ukiotoa basi unaepukana na kitu kinaitwa paraphimosis, na pia unaepukana na kitu kinaitwa paraphimosis. Paraphimosis ni pale ambapo ngozi ya uume inashindwa kupitisha kichwa cha uume kwa urahisi. Pindi ikipitisha, ina uwezo wa kukaba kichwa cha uume na kufanya kichwa cha uume kisiweze kurudi ndani na kuletelezea uvimbe na kusababisha kitu kinaitwa paraphimosis. Kwa hiyo unapofanya tohara basi unaweza kuondokana na kitu kinaitwa paraphimosis. Na vile vile tunaona faida nyingine ya tohara ni usafi. Inakuwa ni ngumu sana kuweza kusafisha kichwa cha uume mara kwa mara, lakini pale ambapo ngozi haipo basi uwezekano mkubwa na wa kusafisha kirahisi unakuwepo. Kwa hiyo inasaidia katika usafi. Hizo ni faida kubwa za tohara ambazo mtu anaweza kuzipata. IntraHealth kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa ufadhili wa mfuko wa Rais wa Marekani wa kupambana na virusi vya ukimwi, yani PEPFAR, kupitia CDC Tanzania, tumeweza kutahiri wanaume takribani ya 1,045,000 kuanzia mwaka 2011 mpaka Septemba mwaka 2018 katika mikoa ya Geita, Simiyu, Shinyanga, Mwanza na Mara, mikoa mitano. Na kwa sasa tumeongeza mkoa wa Kigoma pamoja na Kagera, ambapo kwa mwaka 2018 mwezi wa 10 mpaka Septemba Mwaka 2019 tunataraji kutahiri zaidi ya wanaume 410,000, na kwa wale watoto early infant male circumcision katika mikoa hiyo watoto takriban ya au zaidi ya 11,000.